Tunaenda kuanza rasmi mada yetu ya siku ya leo. Mada ya leo inasema, je, Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Waislamu wanasema huyu Paulo sio mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Mtawasikia wenyewe. Mkristo, Muislamu, mwalimu wa Kiislamu, naomba ufike hapa uweze kupiga dua. Alafu kwa upande wa Kikristo, mwalimu wa Kikristo atakaposimama ataomba kisha aendelee moja kwa moja. Bwana Abubakar Muribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah kama mada ilivyotangazwa, kwanza tunaambiwa katika yani tunaangalia Paulo leo. Kwa hivyo kabla hatujaangalia Paulo, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu atubainishie haki ili tuweze kuifata na batili tuweze kuachana nayo. Allahumma bismillahir rahmanir rahim. Allahumma bismillahi tawakkaltu la hawla wala quwwata illa billahil azim. Allahumma bismillahi tawakkaltu la hawla wala quwwata illa billahil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Aya, asante sana Bwana Abubakar. Naomba Mwalimu Timotheo uweze kuchukua nafasi hii uombe kwa ajili ya kufungua rasmi mkutano, alafu utaendelea moja kwa moja katika dakika zako 15.
Asante sana mwalimu mwenza, Mwalimu Patrick kwa muda huu, pamoja na Wakristo pamoja na Waislamu ambao umefika. Ni zamu yetu kuchukua nafasi kumwalika Roho wa Mungu na vile vile tuingie kwenye mada. Naamini mwalimu wangu atanipa dakika 15 kama sijakosea. Basi na tuombe. Uishie mahala pa juu patakatifu, mfalme wa falme zote, usiyeshindwa, wewe ni Mungu tunayekutegemea. Hii ni siku ya tano katika viwanja hivi vya Mtwapa. Tunaomba utukirimie baraka zako za kipekee tunapoanza mada hii ya mtume wako Paulo, mtumishi wako aliyefanya mambo makubwa. Tunaomba tusitoe mawazo yetu, utuonekanie, utufinyange, tuwe wanyenyekevu, tutoe maandiko ya kuthibitisha, sio mawazo. Mtazamaji wako mikononi mwako, ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Sijui ni bofi au? Aya, 15 za kwako hizo.
Asante sana tena, nashukuru sana wakati huu ambapo Mungu ametujalia afya bila kumlazimisha, bali kwa upendo wake na kwa rehema zake. Mie wenu ngawa mwenyekiti, jina hilo nilipewa, unaweza kaniita Ismaili Said, lakini anapenda kuniita Timothy, maana Timothy ndani ya Biblia ni jina kubwa sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu ambaye kaniweka hai mpaka wa leo. Ndugu zangu, tunaanza mkorando wa siku ya leo, lakini kama ilivyo ada, hupenda sana muwe wasikilizaji wazuri, kwa sababu mnaposikiliza mnapata faida, mnaposimama bila kufuatilia mtapata hasara. Maanake nini? Unaweza ukatoka hapa ukawa hujui Muislamu ndo kasema ukweli, Mkristo ndo kasema ukweli, ama ni nani, lakini vitabu vipo. Paulo ni mtume. Paulo ni mtume. Kwanza mimi sitaki kwenda kwengine, kwanza nithibitishe utume wake, nitoe ushahidi. Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 9:2 kama sijakosea,
Naam mwalimu. Naam. Wa kwanza 9,
2. Maana kwa nini twende huku twende kule? Kwanza kabisa tumalize mkorando. Sasa kinachobaki ni kutoa ushahidi wa kuthibitisha zaidi. Ndiyo mwalimu?
wa kwanza 9:2 wa Korintho inasema, kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine,
2. Naam. Kwa maana sasa Paulo kwanza tunafunga chapter ya kuja kusema si mtume, tunamaliza maliza, hatutaki fujo. Sasa tutatoa tu ushahidi. Paulo anasemaje?
Ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu nyinyi, kwa maana nyinyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana.
Ndiyo. Malizia. Ehe. Jamani, Paulo ashamaliza. Kwa hivyo sasa aya nimeitoa kufunga mazungumzo yote. Paulo anasema ingawa mimi kama sitakuwa mtume kwa wengine, si kwa watu wote, kwa wengine. Basi Paulo anasema mimi ni mtume kwenu. Sasa mwalimu yoyote atakayekuja hapa aanze kutoa aya kama mie nilivyotoa inayosema mimi Paulo si mtume, basi tutajadili haya mwalimu.
Naam.
Sasa kuna mambo ambayo yanawatatiza marafiki zetu wa Kiislamu, maana hakuna Mkristo ambaye anaamini ama anapinga kwamba Paulo si mtume.
Naam.
Kila Mkristo anakubali Paulo nani?
Ni mtume.
Ni mtume. Tena Paulo kafanya kazi kubwa, lakini tatizo Waislamu wanamtazama Paulo kwa sampuli ya kwanza. Mwalimu, nipe jina la Paulo la kwanza ambalo ndo Waislamu wanang'ang'ania mno.
Naam mwalimu.
9:1, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Inasema lakini
Naam. Sasa hapa hapa ndipo pana tatizo. Waislamu watakapokuja hapa watamzungumzia Sauli, sio Paulo. Ehe.
Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Sasa acha natosha. Kwa hivyo kumbe huyo ambaye sasa tunamwita Paulo ana jina la kwanza Sauli. Ili jina akiwa nalo anasema mwenyewe, yani maandiko yanathibitisha yeye alikuwa akiwaza na kupanga na kuchukua nyaraka kwenda kuua watu wa Mungu, watu wenye kumwamini nani? Yesu Kristo. Paulo akifanya hayo maneno alikuwa katika dini gani? 1:13 Wagalatia.
Wagala 1:13
Wagala. Yaani mimi natoa tu ushahidi basi. Anasemaje mwalimu wangu?
inasema 1:13, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani
Ndiyo mtumishi wa Mungu. Akiitwa Sauli. Ehe.
katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi,
Ndiyo. Ya aliliudhi kanisa la Mungu kupita nini?
kupita kiasi.
Wakati akiitwa nani? Sauli.
Sauli nikaliharibu, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi
Ndiyo. Nikaliharibu. Na mimi niliendelea katika dini ya Kiyahudi
kuliko wengi
walio elimu yangu.
walio elimu zangu
Sasa angalia, Paulo amethibitisha kwamba akiitwa Saul alifanya mengi katika dini gani?
ya Kiyahudi.
Ya Kiyahudi, kaua wengi, kafunga wengi, akafikiria anafurahia. Lakini sasa huyo tuachane na Sauli, tuje pahali ambapo tunamjadili. Mwalimu, Timotheo wa kwanza 2, wa kwanza 1:12 na kuteremka.
Naam. Wa kwanza 1:12 inasema hivi,
Naam. Ndiyo mwalimu wangu. Inasemaje?
aya 12 inasema, wa kwanza wa pili,
Timotheo wa kwanza, mwalimu wangu. Nilikuwa natengeneza spika maana kidogo sauti yake.
aya 2:11 inasema mwanamke
Wa Timotheo wa kwanza 1:12.
ndo
Timotheo wa kwanza 1:12.
moja, ulikuwa mbili.
Moja.
Aya inasema 11,
Ndiyo mwalimu wangu, anzia 12.
nami
Nami Paulo sasa hapa sasa ni Paulo amekubali, amekutana na Yesu Kristo, ndiyo.
inasema nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu
Ndiyo. Kwa sababu
aliniona kuwa mwaminifu,
aliniona mimi Paulo kuwa ni mwaminifu, alikuwa na bidii, akaona hii bidii hii ya kuwa watu hii, huyo ni mtu mwaminifu katika dini ya Kiyahudi, ana nguvu, anatembea, nguvu hii hii nikiigeuza eje hubiri Injili, huyo mwanaume atakuwa mzuri. Malizia.
akaniweka katika utumishi wake,
Akamchukua Yesu akamweka katika utumishi wake.
ingawa hapo kwanza
Anarudia maneno yale yale, ingawa hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, ndiyo sana,
nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa
naam. Kwa hivyo Paulo anasema alitenda kwa nini?
ujinga na kwa kutokuwa na imani.
Kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Sasa huyo ndio Sauli Akaja akaitwa Paulo. Sasa leo nimethibitisha kwamba kuna sehemu ya kwanza, kwa ufupi tu, si yote nimetoa, ya kwanza ya Sauli tu. Sasa tunaingia katika Paulo. Mwalimu, sasa tuulize Biblia, je, Paulo huyu ana viegezo vilivyosababisha apate utume ama tunamsingizia?
Naam mwalimu.
Tunabuni Hesabu 12:5-6. Sasa tukague kama kweli stakabadhi za Paulo zilimuwezesha kuwa ni mtume wa Mungu kwa mamlaka, yani kwa Yesu Kristo kwa mamlaka ya Mungu. Soma andiko mwalimu.
5
12:5 Hesabu 12:5 Hesabu
12:5 mpaka 6 inasema, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale malangoni pa hema, akawaita Haruni malangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
mpaka 6 mwalimu wangu. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Anasemaje? Ndiyo.
Kisha akawaambia,
Ndiyo. Mungu anatoa habari ambayo ni muhimu tukiunganisha na utume wa Paulo. Akasemaje Mungu?
sikizeni basi maneno yangu.
Ehe.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Kwenye sasa hapa kuna kipengele chenye point. Mungu anasema akiwepo nabii kama mimi nitamtuma huyo nabii ambaye ni mtumishi wangu, nitajifunua kwake kwenye nini? Ehe.
nitasema naye katika ndoto.
Kwenye huyo ndiye Mungu. Sasa anasemaje? Hata Qur'ani inaweza kukubali kidogo kwa umbali mambo kama hayo. 42:51 Qur'ani. Ninatafuta sasa stakabadhi muhimu ambazo tunaposimama kutangaza Paulo ni mtume, hatumbunii, bali anastahili na aliupata utume kwa viegezo vinavyofaa. Atakayekuja mwalimu wa Kikristo, amini wa Kiislamu, yeye pia atoe aya zinazosema Paulo si nani? Si mtume.
Symptom
Soma andiko mwalimu. 42:51 Qur'ani
42:51 inasema, na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa ilhamu anayotiwa moyoni mwake,
inasemaje mwalimu wangu? Ndiyo. Ilham ndiyo. Yani kama maono fulani, fikra fulani, kama Biblia ilivyosema, ndiyo, ama kwa nyuma ya pazia.
au kwa nyuma ya pasia ya kumsikilisha sauti inayotokana na Mwenyezi Mungu pasina kumuona Mwenyezi Mungu, au kumtuma mjumbe Jibril, naye humfikilia humletea wahai kiasi anachotaka kwa idhini yake.
Ndiyo. Ndiyo. Sana. Ndiyo. Inatosha mwalimu. Kwa hivyo Qur'ani kwa umbali umbali inathibitisha nini? Kitabu cha Hesabu, kwamba kama kuna mtumishi wa Mungu, Mungu atajifunua naye kwake kwa maono, kwa maono. Je, Paulo, tunaposema wewe ni mtume ulitumwa na Mungu, je, ni kweli kuna maono ulipata ama tunakubandikia? 16:9 kitabu ni cha Matendo ya Mitume 16:9 9.
16 aya yake ni ya 9
Kama sijakosea na mwalimu wangu
inasema hivi, aya ya 9 inasema wala hakufanya
16:9.
nimeona nimekwenda chini.
Na mwalimu
Inasema Paulo
Paulo tunamjadili, sikiliza, Mungu amesema akiwa atamtuma mtumishi wake atamfunulia maono, atapata maono. Paulo
akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia
kumbe Paulo alitokewa na nini?
na maono
Na Mungu anasema atajifunua kwa mtumishi wake kutumia nini? Hayo maono yalikuwa ni ya nani? 26:19, hicho hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 26:19 kama sijakosea.
26 inasema aya 19, kwa hiyo Mfalme Agripa, sikuyasi yale maono ya mbinguni
Kwa hivyo Paulo anathibitisha kumbe Paulo maono aliyopata alikuwa ni ya wapi? Kwa hivyo Paulo alitumwa na nani?
na Mungu.
Jamii, hiyo ndio jambo ambalo naomba Wakristo mwelewe, hatubahatisha imani hii, ni ya maandiko, ni ya kusoma vitabu. Paulo amefunuliwa maono. Sasa Paulo huyu huyu baada ya kufanya ya kupokea sasa miujiza, Mungu akamtokea. Mwalimu wangu, kama sijakosea, 19 aya yake ya 11 hapo, kama sijakosea, Matendo ya Mitume 11.
Na mwalimu, kwenye Matendo ya Mitume hapa 19 aya 11 inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Naam. Sasa Paulo amepokea utume, Mungu amemtuma. Sasa anasema akafanya nini?
Akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida.
Akafanya miujiza kwa mikono ya Paulo kupita nini?
Kawaida.
Kawaida. Sasa hii ndio tatizo. Watu wanaogopa, wanamkata Paulo kwa sababu kafanya miujiza kupita nini?
Kawaida.
Kawaida. Sasa mwalimu wangu, wacha nende kabisa waraka wa kwanza wa Timotheo 1:1.
Na mwalimu. Timotheo wa kwanza 1:1.
Yaani mimi natoa maandiko yote, Paulo ni mtume. Akija mwalimu wa Kiislamu bila fujo atoe maandiko. Wajua tatizo watakimbilia toa maandiko tu. Soma bado ngapi?
Ati sijui ya kutahiri.
Kutaida asende ukataumia.
Sijui alitumwa kwa watu wasiotahiri.
Ataumia asende huko.
Una dakika 3 mwalimu.
Nzuri.
Inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu
Inasemaje? Paulo. Sikiza nukta. Paulo mtume wa Yesu Kristo.
kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu.
Kumbe Yesu alimtuma Paulo kwa amri ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa nini? Nimetoa aya moja tu. Mbona Yesu Kristo anamtuma Paulo kwa amri ya Mungu? 23:34 kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
23:34 Mathayo.
Mathayo.
Mambo ni mazuri, tunafundishana ili wenzetu wale Waislamu siku moja waseme hatukuwafundisha ukweli ulio wazi.
Mathayo,
Nasemaje?
Mathayo mbona inasema
23:34 kitabu cha Mathayo, mwalimu wangu.
23:34 inasema kwa sababu hiyo
Sasa Yesu anasema kwa sababu hiyo
angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao nyinyi mtawaua na kuwasulubisha.
na wenye hekima na waandishi Jamani, Yesu anasema natuma kwenu wenye nini?
Elimu, hekima.
Hekima na nini? Na waandishi. Huyo ni Yesu. Ndio pale Paulo anasema Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mamlaka, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yesu ndio kasema nitatuma waandishi na wenye hekima. Je, Paulo alikuwa ni mwandishi? 1:9 Wathesalonike anaitwaje?
Ile kitabu inakuwa
Kitabu najua jo.
kinaitwa Filimoni
Filemoni 1:9.
1:9.
Kitabu kidogo sana hapo.
Kanaitwa Filimoni, kimejificha mahala fulani hapa ndani.
Utakipata tu mwalimu wangu. 1:9. Yesu anasema angalieni, natuma kwenu manabii wenye hekima na waandishi.
1:9 inasema, 1:19
Inasemaje? 1:19, samahani kidogo. 1:19.
inasema mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Ndiyo. Mimi Paulo, tulia. Na Yesu alisema anatuma nini?
Waandishi.
Waandishi. Na Paulo alikuwa ni nani? Mwandishi. Dakika ngapi mwalimu, nyongeza aya moja ama zimekwisha?
Una dakika moja, una dakika moja mwalimu.
Maana sitaki. Basi nipatie Petero wa pili 3:15-16.
Petero
Nathibitisha viegezo, stakabadhi ambazo Paulo anathibitishwa ni mtume. Wa pili 3:15-16, mwalimu wangu.
wa pili Petero.
Na mwalimu wangu.
Acha ni mkamate Petero wa pili, Yakobo, Ibrania.
Bwana, vitabu vimejifia. Wewe uko kwa Timotheo, urudi huko kabisa.
Ina nimeikamata.
Baada ya Waebrania, Yakobo, hapana.
Wa pili ngapi ile?
3:16, 15, 16.
3:15, 16 inasema hivi.
Inasemaje?
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia
Hapa angalia kidogo, anzia 15 mwalimu wangu.
nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandika kwa hekima aliyopewa.
Nanyi ndiyo sana. Kumbe Paulo alipewa nini?
Hekima,
Na Yesu anasema atatuma wenye nini?
wenye hekima.
Jamani, sasa hayo maandiko nyinyi Waislamu tena mtayapinga leo pia? Yaani nyewe mpinge kila kitu. Yaani mpinge dini hamna. Paulo si mtume, ili mmefundishwa kupinga. Mimi nishamaliza muda wangu, nimemsimamisha Paulo na nimegusia aya moja ndani ya Qur'an. Akija nitaingia kwenye Qur'ani zaidi, na Mungu awabariki sana.
Amina. Aya, dakika 15 upande wa Wakristo zimekatika. Sasa ni dakika 15 upande wa Waislamu. Bwana Abubakar Muribe, kamata 15 za kwako.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdulillah wa safiru wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Kwa hakika baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza namshangaa huyu pasta Kwa kusimama hapa na kuzungumzia kuwa Paulo ni mtume. Huyu kwanza, kwa hilo namshangaa sana kusimama mbele ya watu wa Mtwapa nawaambia Paulo ni mtume, watu wa Mtwapa. We muulize kwanza, wacha tumkarabati huyo Paulo mwenyewe. Paulo anasema nini? Ama hao waliokuwa na Paulo walisema nini? Kwanza nipe 24:5, nipe 24:5 Matendo ya Mitume, 24:5 Matendo ya Mitume. Huyu mimi namshangaa, watu walienda kumshtaki Paulo kwa mambo hayo ambayo yeye alikuwa analeta shida, lakini mtu wa Mtwapa anamshtakia Paulo kweti ni mtume.
24:5 Matendo ya Mitume
Watu waulize hao walimwambia nini juu walienda kumshtaki kwa jemedari. Twende 24:5 Matendo.
inasema
Safi. Kwa maana safi.
kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi,
Kwa maana huyu tumemwona mtu huyu kwanza ni mkorofi. Watu walimpeleka Paulo wakampeleka mahakamani. Wao Mayahudi wakasema kwa maana tumemwona huyu mtu huyu ni mkorofi. Safi.
mwanzilishi wa fitina
Mwanzilishi tena wa fitna. Twende katika Wayahudi wote duniani.
katika Wayahudi wote duniani,
Twende tena.
tena ni kichwa cha madhehebu ya
Yani ni kichwa cha madhehebu ya wazuzuraji. Sasa je, ni dhehebu gani Paulo aliyokuja nalo? Dhehebu tunauliza, Paulo alipokuwa amekuja duniani yeye akaja na dhehebu gani mpaka akashtakiwa? 2:7 Galatia. Kuna kitu Paulo alienda kushtakiwa kwa sababu yeye alianza madhehebu na fitna kwa Wayahudi wote.
Wagalatia.
Kitu gani Paulo alikuwa ameanza fitna? 2:7 Galatia. Safi, safi, safi.
Inasema bali
Twende.
kinyume cha hayo,
Paulo mwenyewe aliwaambia kinyume cha hayo.
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili
Paulo alisema eti alikabidhiwa injili ya watu wasiotahiriwa.
ya wasiotahiriwa,
Sasa mbele ya watu hapa, watu wa Mtwapa, kumbe injili ya Paulo ni ya watu wasiotahiriwa. Hapa Mtwapa kuna watu ambao hawajatahiri. Sasa huyu naitafute, Paulo mwenyewe amepewa injili ya watu wasiotahiriwa. Tafuta mahali hiyo injili ukepenyeze. Safi, twende.
inasema 7 inasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili ya wasiotahiriwa,
Twende. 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 Kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya watu wasiotahiriwa. Sasa injili hii ambayo nihubiri kuwa Paulo ni mtume, Mtwapa haifai. Tafuta mahali ambapo watu hawajatahiriwa ndio useme Paulo ni mtume. Twende.
kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Safi. Kama Petro ya watu wasiotahiriwa. Eti injili ya Paulo ilikuwa ni ya watu wasiotahiriwa. Sisi tumetahiriwa. Tumuulize Paulo, wale waliotahiriwa injili yako na wafaa? 5:2 wa Galatia.
5:2 Wagalatia
Sisi tulishatahiriwa, hiyo injili haitufai. Kwa nini? 5:2 wa Galatia.
inasema tazama, tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba
Safi. Tazama, twende. Mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba mkitahiriwa kama sisi watu wa Mtwapa,
mkitahiriwa Kristo
yani Yesu, twende.
hatawafaidia neno.
Yesu sisi hatufaidishi neno lolote, na sisi tuko pamoja na Yesu. Yesu katairiwa, Paulo hakutairiwa. Kwa injili yake Paulo anasema hajatairiwa. Alafu huyu akaja anasema oh, wapi aya Paulo si mtume? Utaiona 15:9 Korinto wa kwanza. Yaani oh, eti anabisha wapi aya Paulo si mtume? Yaani wewe unauliza mahali kwa kituo cha polisi, unauliza kuna tia gasi yoyote hapa? Nilete uzushi ama sio? Sasa wewe sasa tunakupea tia gas sasa. Ziko hapa.
Wakorintho wa kwanza 15:9, Wakorintho wa kwanza inasema 15:9,
15:9 Korinto wa kwanza. Twende. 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 Aha.
maana mimi ni mdogo katika mitume,
Safi. Aliwaambia nyinyi eti yeye ni mdogo katika mitume. Haya, Paulo akiwa ni mdogo katika mitume, Paulo anasema nini yeye mwenyewe?
nisiyestahili kuitwa mtume,
Paulo anasema hastahili kuitwa mtume. Kwa nini?
kwa sababu
3, tulia. 3:7 Warumi. Paulo anasema mimi sistahili kuitwa mtume. Kwa nini? 3:7 Warumi. Warumi 3:7.
Warumi 3:7 inasema, Warumi 3:7 inasema
3:7 Warumi. Safi. Twende. Haraka haraka. Aha.
lakini ikiwa kweli ya Mungu
Twende. Paulo anasema lakini jameni, ikiwa kweli ya Mungu
imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
imezidi kudhihirisha kwa sababu ya uongo. Kwa hivyo Paulo ni mtume miongoni mwa mitume wa uongo.
Paulo mwenyewe anasema yeye ni mtume. Ikiwa kweli ya Mungu imedhihirika, basi tufate ukweli wa Mungu, kwa kuwa yeye mwenyewe ni mwongo. Wacha tuulize Qur'ani kwanza, ndio tuje tumkarabati Paulo. Paulo yumo 40:78 Qur'ani. Tuulize, je, Mungu namwambia nini mtume? Na Paulo anakuja anasema yeye ni mtume. Nipige 40:78 Qur'ani.
47 inasema, na kwa yakini
Safi. Mungu anamwambia mtume, na kwa yakini ewe mtume,
tuliwatuma mitume kabla yako,
kabla yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mitume huko nyuma. Twende.
wengine katika hao
Wengine katika hao mitume. Safi.
tumekusimulia majina yao na habari zao,
Wengine katika hao mitume tukumesimulia, yani majina yao na habari zao.
na wengine hatukusimulia, na haikuwa kwa mtume yeyote kuleta muujiza.
Twende. Na wengine kwanza, tulia, nipe katika 10:2 Mathayo. Mungu anamwambia mtume, na kwa yakini ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao mitume tulikusumulia majina yao na habari zao, lakini wengine katika hao hatukukusumulia. Na jana tulizungumza kwa kweli, tukasema mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu takriban 124,000, na katika hao 100,000 takriban 124,000, 25 ndo ambao wametajwa kwenye vitabu. Na wa kwanza ndani ya Qur'ani ni Adamu, wa pili Idrisi, tatu Nuhu, nne Hudi, tano Swalehe, sita Ibrahimu, saba Luti, nane Ismaili, tisa Isaka, 10 Yakobo, 11 Yusufu, 12 Shuaibu, 13 Ayubu, 14 Dhulikifi, 15 Musa tokapewa Taurati, 16 ndugu yake Musa anaitwa Haruni, 17 Daudi kapewa Zaburi, 18 mtoto wa Daudi anaitwa Suleimani, 19 Eliasi, 20 Eliasa, 21 Yunus, 22 Zakaria, 23 Yahaya, 24 Isa bin Maryam, 25 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paulo hayumo ndani ya Qur'ani. Tuulize Biblia, wewe Paulo umo? 12 Mathayo. Safi.
Inasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Majina ya hao mitume 12 ambao walisema eti Yesu anawatuma kwao ni hawa ambao, tulia, kweli Paulo yumo hao mitume? Twende.
Wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro,
Wa kwanza ni Simeoni aliyeitwa Petro.
na Andrea nduguye Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye Filipo, na Bartholomayo, na Tomaso, na Mathayo mtoza ushuru, na Yakobo wa Alfayo, na Thadayo, na Simoni Mkananayo, na Yuda Iskariote naye.
Wa pili, twende. Twende. Tunamuuliza Paulo na Bartolomayo, safi, na Tomaso, na Mathayo mtoza ushuru, safi, na Yakobo Alifayo, na Pedayo, na Simeoni Mkananayo, na Yuda Iskarioti. Kwa hivyo hao mitume 12 Paulo hayumo. Yesu alipokuwa yuko duniani, ndani ya Qur'ani tumepata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitume 25 wametajwa vizuri ndani ya Qur'ani. Tumekuja katika Biblia, Paulo hajatajwa. Paulo alizuka vipi? 12:1 hadi 2 wa Korinto wa pili. Unakuja na bishop, yaani unauliza tia gazeti, kuna tia gazeti, hatuna mimina tia gazeti. 12:1 hadi 2 wa Korinto wa pili. Paulo ulikuwako ama wewe Paulo ulizuka baada ya miaka gani Yesu hayuko duniani ukajitangaza kuwa wewe ni mtume? Twende vitu 1 hadi 2 wa Korinto wa pili.
12 inasema, sina budi kujisifu,
Safi. Paulo akazuka akasema, jameni, mimi sina budi jameni kujisifu, ijapokuwa jameni haipendezi, lakini
ijapokuwa haipendezi, lakini nitaifikiria maono ya mafunuo ya Bwana.
mimi nitafikiria, yani nitafikiria maneno ya Mungu.
Namjua mtu mmoja katika Kristo,
Paulo anasema, wewe unasema Yesu alitumwa na yani Paulo alitumwa na Yesu. Paulo mwenyewe anasema namjua mtu mmoja katika Kristo,
yapata sasa miaka 14,
yapasa miaka 14 Yesu hakuwa duniani, Paulo ndo anazuka. Twende.
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Kwamba alikuwa katika mwili. Paulo mwenyewe anasema huyo Yesu hata sijui kwamba alikuwa nje ya mwili, mimi sijui.
kwamba alikuwa nje ya mwili pia sijui, maana Mungu ajua.
Twende. Maana Mungu ajua. Sasa tuulize, je, miaka 14 Yesu hayuko duniani, Paulo akazuka akasema yeye ni mtume. Ukaja vizuri, nipe 9. Amepita 9:1 Matendo. Sikiza 9:5 Matendo. Wewe umekuja ukajaribisha moja, hatuna kupea 5. Alafu tukurudishe huko nyuma tumuulize Paulo mtume, una lipi la kusema mbele ya watu wa Mtwapa we Paulo? 9:5 Matendo.
9:5 Matendo nasema, 9:5 akasema, unani wewe?
Safi. Safi. Unani wewe?
Unani wewe Bwana?
Unani wewe Bwana? Paulo anajizusha anasema yeye ni mtume eti. Unani wewe Bwana? Twende.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu
Naye akasema mimi. Paulo sasa anasema eti ametumwa na Yesu. Nani wewe Bwana? Naye akasema mimi ndimi Yesu. Twende.
unayeniudhi wewe.
Unayeniudhi wewe, safiri.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Aha. Simama uingie mjini. Safi.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakaisikia sauti, wasione mtu.
Twende. Safi. Twende. Safi, haraka haraka.
Sauli akainuka katika nchi, na macho yake alipofumbuka hakuona kitu.
Aha. Twende. Twende.
Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Paulo tulia. Paulo nipe 19:15 Wafalme wa Kwanza. Ponti ni Dameski. Paulo alipozuka alisema ametumwa na Yesu, yani jangwa la Dameski, ameficha kitu. Hii Dameski nini watu wa Mtwapa? Kwa sababu Paulo angekuja akasema mimi nimetumwa na Yesu kwenye jangwa, watu wangejua ni mtume wa uongo. Lakini alipozuka tu akasema eti ameonana na Yesu kwenye jangwa la Dameski. Hatuulize Biblia, jangwa la Dameski nini? 19:15 Wafalme wa Kwanza.
Inasema 19:15 Wafalme wa Kwanza inasema,
Safi. Twende haraka haraka.
Bwana akaniambia,
Aha. Mungu yani Yesu Bwana kanambia, twende, nenda
enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
nenda urudi jangwa ya Dameski. Kumbe jangwa ni Dameski. Haya tuulize, tumuulize Yesu. Yesu, huko jangwani kuna nini? Huko jangwani Paulo anasema yani Paulo anasema ameonana na wewe Dameski. Kumbe Dameski ni jangwa. Haya we Yesu, hilo jangwa liko na nini? 24:24 Mathayo.
Mathayo 24.
Kumbe Paulo ndo amezuka, ni wale manabii wa uongo. Huko jangwani kuna nini sasa? 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo waongo na manabii waongo,
Usafi. Kwa maana watatokezea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Wapi? Tulia, wapi huko wao?
nao watatoa ishara kubwa za maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Aha. Safi. Twende, aha.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Twende. Yesu anasema tazameni jameni, nimekwisha kuwaonya mbele. Twende.
Basi
Basi. Aha.
wakiwaambia, yuko jangwani, msitoke.
Twende. Akiwaambia yuko jangwani msitoke. Ndio maana Paulo akaja akazusha akasema yeye ametumwa na Yesu kwenye yani Dameski, kwa sababu moja kwa moja angesema mimi nimetumwa kwa jangwa, watu wangejua ni mtume wa uongo. Lakini akaja akaficha jangwa akaweka Dameski. Kumbe Dameski ni jangwa, bado yeye ni mtume wa uongo. Wapi sasa tunathibitisha huyu Paulo ni mtume wa uongo? 3:34 Yohana. Tumuulize Yesu mwenyewe. Yesu, Paulo anasema ni mtume. Haya, we Yesu unatuambia nini huko?
Inasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu,
3:34 Yohana. Safi. Kwa kuwa yeye, sikize pointi, Yesu anasema mtu yoyote aliyetumwa na Mungu huzungumza yaliyo ya Mungu.
kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Safiri. Kwa sababu sasa je, we Paulo ulizungumza yaliyo ya Mungu mpaka uwe mtume? 11:17 Korintho wa pili, tunamalizia haraka haraka.
Wakorintho wa pili 11:17
11:17. Yesu anasema aliyetumwa na Mungu huzungumza yaliyo ya Mungu. Paulo alizungumza yaliyo ya Mungu 11:17 Korintho wa pili.
inasema ninenalo
Safi, twende. Ninenalo mimi Paulo nisilineni agizo la Mungu.
silineni agizo la Bwana, bali
Tulia. Paulo na Yesu amesema anayetumwa na Mungu huzungumza yaliyo ya Mungu. Paulo anasema nilizungumzalo mimi silineni agizo la Mungu. Ni mambo gani Paulo aliyozungumza ambayo si maagizo ya Mungu? 11:1-2 wa Korintho wa pili.
11:1
Ni gani Paulo alizuka mpaka watu wa Mtwapa wengine wanamfuata Paulo kinyuma ya mgongo? Kwa kuwa Paulo alisema azungumzaye hazungumzi maneno ya Mungu. Haya, tuulize manabii wote kuanzia Adamu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabii wameambiwa mwanamume kwa mwanamume ni haramu kumuoa mwenzake. Paulo alipozuka, kwa kuwa yeye hazungumzi aliyo ya Mungu, Paulo akahalalisha ndoa ya jinsi moja, mwanamume kwa mwanamume kuoana. Tena anaanza na Yesu wapi? 11:1-2 wa Korintho wa pili.
11:1 inasema, laiti mngelichukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo.
Safi. Laiti Laiti jameni, mngechukuliana nami katika upumbavu wangu angalau kidogo jameni, watu wa Mtwapa.
Naam, naam, mchukuliane Nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu,
Naam, naam. Mchukuliane na mimi jamani, maana mimi naona wivu jameni. Tulia, anasema naona wivu jameni mbele ya Mungu, lakini kama singekuwa na wivu, twende, kwa
kwa kuwa aliniwaposea mume mmoja
kuwa singekuwa na wivu mbele ya watu wa Mungu, ningemchukua mwanamume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi,
ili nimletee Kristo huyo mwanamume bikira safi.
lakini nachelea.
Lakini mimi Paulo nachelea. Hasa kitu gani Paulo alichochelea? Ni kitu gani Paulo alichochelea? Kwanza Yesu anasema nini? Nipige 12:30 Mathayo. Kuna kitu Yesu anazungumza, Paulo anakuja kuboronga. Safi, haraka haraka.
12:30
1 12:30 wa Korinto Mathayo.
inasema, 12:30 inasema, mtu asiye pamoja nami
Safi. Twende. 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 Mtu, Yesu anasema mtu asiyekuwa pamoja nami yu kinyume changu huyo mtu.
yu kinyume changu, na mtu
No, mtu asiyekusanya, asiyelingania sawasawa na maneno niliyozungumza hutapanya.
asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Nini maana kutapanya? Kudanganya watu. Paulo kenda katika 12, 12, 15 wa Korinto wa pili anasema kwa furaha nyingi nitatapanya nami nitatapanywa kwa ajili yenu. Kwa hivyo Paulo anadanganya watu, naye siku ya kiyama motoni. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, watu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mtachukua kitu. Nadhani Mwalimu Abubakar Muribe mumemsikiliza kwa makini, ametoa aya zaidi hata ya 30. Aya alizotoa ni zaidi ya 30, lakini sikusikia aya ikisema Paulo si mtume. Aya alizotoa mimi sitaki kuzijadili, maana mwalimu wa Kikristo yupo kwa dakika 10. Sasa nyinyi kazi yenu nyinyi wa Kristo, sikilizeni aya moja itakayotolewa na Muislamu, Paulo si mtume. Hiyo ndio tunasubiri, si ni kweli? Haya, akitolewa mkutano tunafunga. Mwalimu wangu, dakika 10 za kwako.
Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi katika dakika 15 nimekaa hapa nimesubiri aya moja ndani ya Qur'ani au ndani ya Biblia, Paulo si mtume. Lakini kwa bahati mbaya sikuona hiyo aya. Hakutoa hata aya moja kwamba Paulo sio mtume, ila alichofanya ni kuingia, oh, Paulo alioa, Paulo hakutahiri, Paulo. Sasa tunachotafuta hapa, je, Paulo ni mtume wa Mungu? Mwalimu aliyetoka hapa alifundisha vizuri kupitia vitabu vyote viwili. Paulo alitumwa na Mungu, lakini kwa sababu ameyasoma yeye, ametoa aya nyingi kama namba za magari. Sasa mimi nafikiri nitaanza pale alipoanza katika kitabu cha Matendo sura 24 aya yake 25.
Matendo ya Mitume sura ya 29 ama ngapi?
Naam. 24:5 alianza hapo mwalimu.
24:5.
Lazima tukague alivyosoma soma, alafu si tupite nyuma yake, kwa sababu nafikiri Kiswahili kinampiga chenga kidogo, tumrekebishe, alafu kijana atakuwa tayari kubatizwa.
24:5 anasema kwa maana tumemuona mtu huyu mkorofi,
Anasemaje? Kwa maana anasema kwa sababu tumemuona mtu huyu mkorofi, mwanzilishi wa fitina.
mwanzilishi wa fitina.
Hata komea hapo mwalimu. Nani alikataa? Paulo kweli alikuwa mwanzilishi wa fitina, alikuwa mkorofi sana. Hata mwalimu alisema hapa akiwa Sauli, lakini sio Paulo. Paulo mwenyewe anakubali kuna wakati alikuwa anayafanya hayo. 26:19 kitabu cha 26:9 Matendo.
Matendo ya Mitume 26:9.
Naam. Inasemaje?
Kweli mimi mwenyewe naliona
Paulo sasa, wacha huyu Paulo anajisemea mwenyewe, naliona.
mwenyewe, inaenda kusema mwalimu wangu, mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
Ndiyo. Mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu.
kwamba yanipasa kutenda mambo mengi.
Naliona, elewa Kiswahili ni kwamba nali, sio kwamba nimeona au nitaona. Naliona past tense. Hizo sijui tumfundishe lugha gani ndio aelewe, maana Kiswahili haelewi na ni Mkostiet.
Alafu Kiswahili haelewi. Naliona ndani ya nafsi yangu, si kwamba yuko sahihi. Wakati akiwa Sauli alikuwa anafanya hivyo, akapigamana na Kristo Mnazareti. Kwa hivyo ni kweli alikuwa mkorofi wakati mmoja, lakini akaja akafanyaje? Kwanza tupanguze uchafu huo, alafu tunatungia katika kumfundisha. Timotheo wa kwanza 1 aya yake ya 11 mpaka 12.
Timotheo ni wa kwanza 1
1 11 12.
inaendelea kusema, nami namshukuru Kristo Yesu
Nasemaje? Nami namshukuru Yesu Kristo. Paulo anasema sasa, baada ya kutoka katika ule alivyokuwa Sauli, anasema ndiyo sawa,
Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa na mwaminifu,
aliona Paulo kuwa mwaminifu akamweka katika utumishi wake, kwa sababu hapo kwanza alikuwa, sio kwamba yupo sahihi, sio kwamba amekuja akawa, alikuwa huko nyuma.
akaniweka katika utumishi wake, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji.
Huyu vipi huyu? Alikuwa mtukanaji. Sasa Kristo akamfanyaje mwalimu?
Anaenda kusema mwalimu wangu, lakini anaenda kusema mwalimu, samahani, aliyenitia katika nguvu.
Lakini naendelea kusemaje? Ndio
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
sawa, ndio akamweka katika utumishi wake.
Ingawa hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo
Alikuwa kwanza mtukanaji, alikuwa anaudhi watu sana, alikuwa ni mjeuri sana, lakini alipata rehema kwa kuwa alitenda hivyo zamani kwa ujinga.
kwa ujinga
Ujinga sio matusi, ni mtu asiyejua. Wakati huo alikuwa hajui, lakini sasa amejua, kwa sababu alikuwa hana imani, alikuwa kama hawa.
na kwa kutokuwa na imani.
Sasa Paulo amekuja akawa na imani, akamjua Kristo, akawa kijana mzuri, akaanza kutangaza Yesu Kristo. Na unajua wapi walikosania na hawa mwalimu? Wakati, hebu soma kwanza Matendo ya Mitume 9:20.
Matendo ni ya Mitume.
Uone kwa nini wanamchukia Paulo hawa. 9:20.
Matendo ni ya Mitume 9 inasema mwalimu wangu 9:20 Matendo ya Mitume.
9:20. Inasemaje? Inasemaje?
Hii hapa inasema sampuli wa hapa juu naisoma mwalimu wangu.
Hey. Ndio.
Basi 9:20 Matendo ya Mitume.
Basi. Naam.
Basi ondoka ushuke.
Basi Matendo ya Mitume 9:20.
Yes mwalimu.
Haya, Matendo ya ndio nashindwa.
Nimesema 10. Mara akamhubiri Yesu
Hapo sasa mara akamhubiri Yesu.
katika masinagogi.
Si hawa walikuwa hapa wakati fulani hapa kabla tukuje, walikuwa wanawaambia sinagogi ni nini?
Wanasema kwa maneno yao eti ni msikiti.
Kwa vinywa vyao wanasema sinagogi ni nini? Sasa Paulo anasemaje?
Kwa tafsiri yao mara
Tuweke hiyo akili ya Waislamu.
akamhubiri Yesu katika masinagogi.
Akamhubiri Yesu katika nini?
Katika masinagogi.
Sasa ukiweka akili ya hawa, si alikuwa anahubiri msikitini, alikuwa anahubiri nini?
Kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, ndio maana hawamtaki hawa. Lakini Paulo ni mtume wa Mungu kweli. Akaja akasoma mwalimu, akasoma Wagalatia 2:7.
Naam. Wagalatia.
2:7.
Yaani unaleta kutahiri.
Mimi nimeandika haya zake zote hapa, eti Paulo sijui kutahiri. Alafu kwanza hapo sasa, hapo umepita hapo pabaya wewe.
Ngapi ya mwalimu wangu?
7 2:7 Galatia
2:7 Wagala. Inasema 2:7.
Inasemaje?
Inasema hivi 2:7 ameikamata mwalimu.
Inasemaje?
Inasema imejificha wapi? Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili wasiotahiriwa, kama vile Petero tahiriwa.
Mbali kinyume cha hayo ya Injili ya wasiotahiriwa, ya walio. Sasa huyu kwa sababu amerukia Biblia kwa haraka haraka, na nimemwambia siku nyingi Biblia haisomwi kimsikiti. Usisome Biblia kama Qur'ani. Hii ni kitabu ya Mwenyezi Mungu, imevuviwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ukisoma unakuja taratibu, kwanza kwa maombi unanyenyekea, alafu Roho wa Mungu anakufundisha.
4
Haisomi mwalimu, wacha tumfundishe.
4 mwalimu wangu.
Unajua yeye anajua kutahiriwa ile ya wembe tu. 4:4 kitabu cha Yeremia.
Tumpe tafsiri ya kwanza.
Tumpe tafsiri ya kwanza alafu tukuje kwa ya pili.
Inasema Yeremia ngapi?
4:4 Inasemaje?
4:4. Inasema mwalimu wangu 4:4 Yeremia inasema jitahirini kwa Bwana
Inasemaje? Nini? Jitahirini kwa Bwana
mkaziondoe govi za mioyo yenu, za mioyo yenu,
mkaziondoe ngomvi za nini? Kwa hivyo kuna ngomvi za moyo, kuna kutahiri moyo kijana.
za mioyo.
Sasa wewe unatakiwa uwe na mbili ya wembe na hiyo ingine. Nani ananiangalia vibaya kama mimi ndo nilimpeleka msikitini. Kwa hivyo utakiwa uwe na mbili. Kwanza akasema Paulo hakutahiri.
Naam.
Umemsikia eh? Huyu wa wapi huyu? Mwalimu, hebu kwanza nisomee Filipi 3:5.
Naam. Wafilipi 3:5.
3:5. Naam.
Wafilipi naikaribia mwalimu wangu kidogo, tunaikamata hapa sasa hivi.
3:5 inasemaje? Yaani anadanganya mbele ya kamera kwa mkanda ambao unatazamwa katika mataifa yote, anakuja hapa anasema maneno ya uongo. Hebu soma mwalimu.
Wafilipi ngapi mwalimu wangu?
Filipi 2:5 inasemaje?
Nasema ameikamata 2:5 Wafilipi.
Inasemaje baba?
Iweni na nia hiyo hiyo.
3:5.
3:5. Nasema samahani kama kimbia kwengine.
Inasemaje?
Nalitahiriwa Paulo, nalitahiriwa, hajatahiri.
Nani huyo? Anasemaje? Huyu alisema hajafanyaje? Sasa Paulo na yeye nani anayejua mwenzake zaidi? Paulo anjijui, huyu ndiye anamjua sana.
Nalitahiriwa siku ya 8.
Kumbe Paulo alifanywaje?
Alitahiriwa siku ya 8.
Wewe ulitahiriwa kwa amri ya nani? Maana Biblia ndio ilisema watu watahiri. Ukija hapa utuambie nani alisema utahiri. Kama Muhammad alifundisha utahiriwe. Kwanza yeye mwenyewe katahiri. Huyu wapi huyu? Sasa mwalimu amekuja akasoma Wakorintho.
Nipo. Naam, Wakorintho ngapi?
Wakorintho wa kwanza.
Naam.
Hebu kwanza soma 3:7 kitabu cha Warumi.
Warumi.
Alikuja akasoma hiyo akasema Paulo ni muongo.
Paulo ni muongo. Oh. Haya.
Nasemaje?
Inasema 3.
3:7 Warumi.
Wanasema Warumi 3:7.
Huwezi kumpaka Paulo uchafu tukiwa hapa kijana, mpaka tusafishe.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu
Lakini ikiwa kweli ya Mungu
imezidi kudhihirisha utukufu wake
imeshindi kudhihirisha utukufu wake, akasema Paulo ni nani?
kwa sababu ya uongo wangu. Akamalizia akasema ni muongo.
Akamalizia hapo, alafu akasema unaona Paulo ni muongo. Lakini alijua chini yake kuna nini ya kutaka kuendelea. Hawa wajanja hawa wanasoma maandiko alafu wanayakata nusu. Teremka na andiko baba.
Mbona mimi ningae nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Kwa nini Paulo ahukumiwe kuwa yeye ni mwenye dhambi?
Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa?
Kwa nini? Kwa nini tusiseme kama? Kwa hivyo ni watu walimsingizia Paulo ni nani?
Muongo.
Hata mtume kuna wakati watu walimsingizia ni mchawi. Sasa naye atakuwa ni mchawi Muhammad.
Watu wakamwambia
Kuna watu walimsingizia wakasema wewe Muhammad ni mchawi. Sasa tuseme alikuwa ni mchawi kwa akili zako? Kwa Paulo alisingiziwa, sio kwamba yeye mwenyewe alikuwa ni muongo. Huyu ni Kiswahili kinampiga chenga kidogo, lakini ataelewa kwa siku hizo ambazo tuko hapa. Mimi na hakika ataelewa. Dakika ngapi?
moja, mwalimu wangu.
Dakika moja peke yake. Sasa mwalimu akasema Paulo ni muongo, si ndio?
Nipo. Ndiyo.
Warumi 9:1.
Warumi 9:1.
Warumi 9:1
Anasema Warumi 9:1, anasoma ya kwake.
inasemaje?
Nasema kweli
Paulo anasema mwenyewe, anasema kweli katika Kristo.
katika Kristo, sisemi uongo.
Paulo asemi, Paulo asemi.
Uongo.
Sasa huyu alikuwa anasoma nini? Paulo asemi uongo. Mwalimu, ingia kwa Qur'ani kidogo, siwezi kushuka bila kuigusa kidogo, asikie harufu ya Qur'ani.
Nipo. Naam.
40:78.
46 kaitoa yeye,
Nimwachie kiporo maana alisoma.
amemaliza kazi kwa hii.
Ndo manake.
Kazunguka yeye, kamaliza.
Alafu akaja mwenyewe akajimaliza, akajitia kitanzi mwenyewe. Sasa 78 mwalimu.
40 70 ngapi? Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako ya Muhammad, na wengine katika hao tumekusimulia majina yao Muhammad na habari zao, na wengine hatukukusimulia habari zao.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Katika Qur'ani wanaojulikana kwa majina mitume ni 25, lakini mitume wote 124,000 ndio wanaojulikana. Mimi naomba kama huyu ni mkweli huyu, maana Qur'ani imesema wengine hawakufunuliwa, yeye aje awaambie hawa Wakristo na Waislamu wanaomsikiliza, hiyo listi ya mitume alitoa wapi? Akasoma akaona jina la Paulo alipo, na kama ako na hiyo listi alete hapa.
Mimi nayo Paulo hapa kwenye Ibn Kathiri.
Tena iko hapa Ibn Kathir hapa.
Nayo hapa tu ya Kiarabu.
Leo usifanye mchezo wa nari, utapata kibao sana.
Naona Anwar ameangalia. Aya, nafikiri tumemaliza muda wa dakika 10. Wakristo wamemaliza muda wao 15, 10. Sasa ni zamu ya Waislamu wachukue dakika 10. Basi wakimaliza tunaingia kwenye maswali. Jamani, tunachohitaji hapa, aya zitolewe, Paulo si mtume. Hivyo tu, kazi ishe, sisi Wakristo tuonekane ni waongo, itakuwa bora zaidi. Kwa hivyo walimu wa Kiislamu, dakika haina tatizo bwana. Viti wewe unafikiri viti lazima ndio? Haya, sawa sawa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kidume amefilisika, na katika kufilisika, wacha Paulo anajishuhudia mwenyewe. Watu ni wamuulize Mungu. Mimi nimepiga andiko vizuri katika 12:30 Mathayo, Yesu anasema mtu asiyekusanya pamoja nami yu kinyume changu, kutapanya naye atatapanywa kwa ajili yenu. Kutapanya ni kudanganya watu. Paulo katika 12:15 wa Korinto wa pili, Paulo anasema kwa furaha nyingi nitatapanya, yani nitadanganya. Kipi alichofanya? Tunamuuliza Mungu mwenyewe. Imani iliyopewa manabii ni gani? Nipigie 13:1 Kumbukumbu ya Taurati. Tumuulize Mungu huko na Paulo yapi aliyozungumza mpaka watu wa Mtwapa wameyashika. 13:1 Kumbukumbu ya Taurati. Wacha kujishuhudia, safiri.
Inasema
Nipe safiri, twende. Aha.
13:1
Safi. Twende, aha, twende. 13:1 haraka haraka wa Korinto wa pili, twende.
inasema ikizuka katikati yako nabii
Nabii Mungu alimwambia mtume, alimwambia yani Musa na Haruni, kukizuka katikati yako nabii
au mwotaji wa ndoto
au muotaji wa ndoto, kukizuka katikati yako mtu yoyote akizuka akisema yeye ni nabii au muotaji wa ndoto,
akikutolea ishara au ajabu,
akikutolea ishara au ajabu,
ikatukia hiyo ishara
ikatukisia hiyo ishara au ajabu, safi, akikwambia akisema,
au hiyo ajabu iliyokwambia akisema, na tuitafute miungu mwingine siyoijua,
au ukitafute miungu mingine usiyojua, tena tena tuitumikie hiyo miungu mingine usiyojua wewe,
tena tuitumikie hiyo. Wewe usiasikize maneno ya nabii yule,
huyo sisikize maneno ya nabii huyo. Haya, tulia.
au
Manabii wote walisema Mungu ni mmoja. Manabii wote walisema Mungu ni mmoja. Paulo aliwaambia watu Mungu ni wangapi? 5:1 waraka wa 5:7 waraka wa kwanza wa Yohana. Tumuulize Paulo alipozuka duniani, Paulo anasema waungu ni sita. Mitume wote kutokea Adamu anasema Mungu ni mmoja. Paulo anasema waungu ni sita. Wapi? 5:7 hadi 8 waraka wa kwanza wa Yohana.
inasema bali tukienenda na Rumi.
Safiri. Bali waraka wa kwanza wa Yohana wewe.
Waraka kwanza wa Yohana 5:7
Wa Yohana 5:7. 5:7.
inasema, naye Roho ndiye aishuhudiaye,
Safi. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu yani malaika Jibrili ndiyo kweli.
kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao,
Twende. Kwa maana Paulo anasema kwa maana juu mbinguni wako waungu watatu washuhudiayo, Mungu Baba uko mbinguni na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Duniani Paulo nao kanasema kuna waungu wangapi? Mbinguni kuna waungu watatu umewataja, duniani twende vitu safi.
Inasema na watatu hawa ni umoja.
Aha. Na watatu hao huko juu mbinguni ni mmoja. Ndio maana Wakristo wanasema waungu ni watatu, kwa sababu imani hiyo wamepewa na Paulo. Twende.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Kisha Paulo anaongeza bonasi, wako waungu watatu washuhudiao juu, yani duniani na kwa hapa. Twende.
Roho, maji
Mungu Roho. Paulo alipofika watu wanasema mtu akikosa maji mwilini anakufa. Paulo akasema maji nayo ni Mungu na damu.
na damu.
Paulo, watu waliposema mtu akikosa damu mwilini anakufa, Paulo ndo akasema damu nayo ni Mungu. Tena akaongeza bonasi wapi? 19:27 Matendo. Kuna Mungu mwingine Paulo alimzukia anasema huyo naye ni Mungu. Wapi? 19:27 Matendo.
Inasema si kwamba kazi yetu ina hatari ya kudharauliwa tu,
Safi. Safi. Paulo alisema si kwamba jameni kazi hii yetu tu ina hatari ya kudharauliwa,
bali ni hekalu la Mungu mke
bali na hekalu la Mungu, tena Mungu mke aliye mkuu.
aliye mkuu.
Huyo Mungu tena ni mke aliye mkuu. Twende.
Artemi huhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake.
Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wako. Je, tumuulize Paulo, wewe ni mtume kwa kina nani? 12:7 wa Korinto wa pili. Paulo ni mtume kwa kina nani? 12:7 wa Korinto wa pili. Paulo ndo anatangaza hapo.
Inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Safi, twende. Na makusudi nisipate jameni kujisifu sifu kupita kiasi.
Kwa wingi wa mafunuo hayo
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba jameni katika mwili.
nalipewa mwiba katika mwili,
Nani aliyempea mwiba katika mwili?
Twende malizia.
Inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba kupita katika mwili,
Safi. Safi. Twende. Safi. Nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe tena wa shetani.
mjumbe wa Shetani.
Paulo na shetani wanashirikiana vipi? Ni mtu na rafiki yake ama ni vipi? Kwa sababu hawa mapasa wakipata mtu hapa akisema ati yeye amekuwa Mkristo, wanampeleka kanisani. Paulo alipokuwa yuko duniani, alipokuwa amepata watu, aliwapeleka kwa mapadri ama aliwapeleka kwa wapi? 1:20 Timotheo wa kwanza. Mbona mnahofia hapo?
Inasema 1:20,
Safi, twende. Paulo alipokuwa akihubiri injili yake, alipokuwa anapata watu, alikuwa anawapeleka kwa mapadri ama Paulo anawapeleka kanisani ama ni wapi? Twende katika safi.
katika hao wamo Himeskanda
Wamo Himenayo na Iskanda.
na Iskanda,
Paulo alipata wanafunzi wawili, Himenayo na Iskanda. Baada wamemwamini Paulo kuwa ndio mtume wao, huyo Paulo aliwapeleka wapi? Na yeye ni mtume wa shetani. Twende.
Ambao nimempa shetani watu hao,
Ambao Paulo anasema wanafunzi wawili wake Himenayo na Iskanda aliwachukua moja kwa moja mpaka akawapea shetani watu hao, ili
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Jiulize, shetani anaweza kukufundisha wewe usimtukane Mungu? Paulo anasema alipopata wanafunzi wake alimchukua Himenayo na Iskanda mpaka kwa mwalimu wake ambaye yeye ni mtume wake, akawapea mpaka kwa shetani awafundishe ni kwamba wasimtukane Mungu. Paulo anasema nini? Tumuulize Yesu. Yesu anasema nini? Amepigia hiyo aya, nipige 26:9 Matendo. Hiyo aya umepitia mwenyewe. Hiyo mitaa usinge kanyaga. Kuna hatari huko, sipo kanyaga, kuna waya za stima tena kuna maji unakanyaga mzima mzima mwenyewe.
26:9
26:9 Matendo. Hasa sasa unakanyaga nini? Kuna waya za stima huko, sikanyage, twende vitu.
inasema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
Kweli Paulo anasema kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsini mwangu ya kwamba
kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na majina na jina lake Yesu Mnazareti.
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Safiri sasa. Manake amesema oh, eti aliingia paka kwa sinagogi ambayo ni msikiti. Haya, nini alichofanya huko?
Nami nikayafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na waliouawa nalitoa idhini yangu, na mara nyingi katika masinagogi yote
Nanyi? Safi. Safi, twende. Twende. Malizia. Aha. Nalitoa idhini yangu, twende. Na mara nyingi katika hiyo masinagogi ambayo ndio misikiti aliwadhibu, akawashurutisha watu kukufuru.
naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru.
Ndio maana watu wa Mtwapa wamelea katika ulevi. Mungu anasema nini ndani ya ulevi? Na Paulo anakuja kuhalalisha ulevi wapi? 10:8 Walawi. Tumuulize Mungu huko. Paulo anakuja kuhalalisha ulevi. Ndio maana watu wa Mtwapa wote wanaelekea kwa ulevi, kwa sababu wamemkubali Paulo kuwa ndio ni mtume. Hatumuulize Mungu anasema nini huko. 18 18 Walawi, haraka haraka.
Walawi
Mungu mwenyewe aliharamisha tembo. Paulo alipozuka duniani na watu wamemkubali kuwa Paulo ndio mtume, manake manabii wote walienda kuharamisha, Paulo akasema kunywa ni halali. Hatumuulize Mungu, Musa anamwambia nini huko? Safiri haraka haraka, 18 haraka haraka nimalizie.
18 inasema, Walawi inasema, kisha Bwana akanena na Haruni
Aha. Walawi 18. Safi. Kisha twende. Kisha Mungu akanena na Musa na Haruni, safiri, na kumwambia
na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote,
usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
wewe wala wanao pamoja nawe, hapo hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife.
Haraka haraka. Aha. Hapo safi, haraka haraka. Aha.
Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Amri hiyo itakuwa katika amri ya milele katika vizazi vyetu. Je, Paulo alipozuka duniani alisema nini? 5:23 Timotheo wa kwanza. Malizia hiyo aya.
Timotheo wa kwanza
5:23 Timotheo wa kwanza. Paulo, Mungu alimwambia ni haramu msinywe divai, amri hii itakuwa ya milele. Paulo alipozuka hapa akisema ni mtume, watu wa Mtwapa wakamfuata kwa ulevi, kwa kuwa wamemkubali Paulo, hawajakubali maamrisho ya manabii ambayo ni kina Yesu na manabii wengine, wakamfuata Paulo. Wapi? 5:23 Timotheo wa kwanza haraka.
Inasema tokea sasa
Safi. Sa Paulo sasa akawaambia watu, jameni, tokea sasa watu wa Mtwapa usinywe maji tu jameni, watu wa Mtwapa, lakini
usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo
jameni, tumia jameni mvinyo kidogo. Ndio maana watu wa Katoliki wanabobea mvinyo wakisema ni divai haraka kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Ndio maana watu wanakunywa mtembo mpaka ndani ya kanisa, wanasema kunywa tu kidogo, lakini usilewe. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Dakika 10 10 pande zote mbili zimekamilika. Sasa hapa ni kipindi ambacho ni cha kuuliza maswali, uliza ujibiwe. Waislamu ndio watakaoanza kutuuliza sisi maswali kwa sababu sisi ndio tulianza mada. Muislamu atauliza swali kwa dakika 2, alafu atajibiwa kwa dakika 5. Na swali hilo litajibiwa pande zote mbili kwa dakika 5 5. Kwa hivyo karibuni kwa kuuliza swali, dakika ni 2. Amuona mheshimiwa leo alisikia mada ni ya Paulo akakaa bench. Jana kipara imeanza mapema na hujaingia bunge.
Haya, nafikiri mambo yanaeleweka. Mwalimu wa Kiislamu amesimama dakika zake, amethibitisha kuwa Paulo si mtume wa Mungu, na ni kweli. Kwanza ni aibu mtu mzima kuita Paulo mtume, ni aibu sana. Wacheni hiyo maneno bana. Huyu alikuwa ni mzungu kutoka Italy, wacheni na habari zake. Mitume wanatoka Israeli. Huyu alikuwa ni mfarisayo, tena alikuwa ni mtu mwandishi, ni mtu aliyekuwa ameleta fitna. Mimi sasa swali yangu ni ndogo, swali very simple. Kisha hawa hawajui mtume ni mtu aina gani. Mtume ni cheo kubwa sana. Hebu 19:51 Qur'ani, soma hiyo. Sikiza swali yangu sasa, na hii swali akijibu hii simu achukue. Hata jana niliweka hiyo challenge, walishindwa.
19
Yaani hii simu mmeshindwa kuchukua hii simu nzuri hivi. Yaani swali very simple unashindwa kujibu na uchukue simu. Mnafaa muende msome my friend. Soma hiyo hebu.
19
19:51
51 Qur'an inasema
inasemaje? Sikiliza hiyo maneno kwanza. Inasemaje?
namtaje Musa, inasema
Sasa soma maelezo. Ehe.
Rasul,
Sikiliza, Rasul ni Kiarabu, kwa Kiswahili, subiri, kwa Kiswahili yani mtume ama mtumishi wa Mungu.
maana
Endelea. Maana yake?
yake ni mjumbe,
Ehe. Ni mjumbe, yani mjumbe, subiri basi pole pole. Ni mjumbe, yani mtume ama mtumishi wa Mungu, kwa Kiarabu anaitwa Rasul. Endelea.
na nabii
Nabii sasa, baada ya Rasul, hiyo ni cheo kubwa. Nabii naye, maana ya nabii
maana yake ni mwenye kutoa habari za siri kutokana na Mwenyezi Mungu.
ni mtu anayetoa habari za siri kutoka kwa Mungu. Endelea.
Kwa hiyo kila rasul
Kwa hiyo sikiliza, kila rasul, yani kila mtume ambaye ni mtumishi wa Mungu, kila mtume, endelea,
lazima awe ni nabii.
lazima kwanza awe ni nabii. Ukitoka kwa cheo cha nabii ndo unakuwa mtume wa Mungu, na Mungu hawezi akamfunulia mtume wake isipokuwa mpaka kwanza awe nabii. 3:7 Amosi ndo nauliza swali sasa, na hii swali ikijibiwa, chukua simu na viatu nakupa Akijibu achukue 3:7 Amosi. Simu ndio hiyo 3:7. Swali natoa katika Amosi za 3:7. 3:7. Tunaambiwa ili uwe mtume wa Mungu unaanzia kuwa nabii wa Mungu. Yesu alikuwa nabii wa Mungu ndo akaja kuwa mtume wa Mungu. Soma hiyo 3:7 Amosi.
Amosi
Kitabu cha Amosi 3:7. Swali naulizia hapo sasa.
kitabu si chetu hiki,
3:7 Amosi.
sio chetu hiki bwana.
Amosi.
Kona humu huku. Amosi kwa hapo hapo tu, Ezekieli, Amosi. Nauliza tu swali hapo.
Amosi 3:7 inasema,
Inasemaje? Sikiliza swali natoa hapo.
hakika hakika Bwana Mungu
Sikiliza, hakika hakika Bwana
hatafanya neno lolote
Mungu hatafanya neno lolote bila
bila kuwafunulia watumishi wake
tulia kuwafunulia mitume yake, mitumishi wake. Endelea, manabii siri yake.
manabii siri yake.
Sasa swali hii, ili Paulo awe mtume wa Mungu, swali nauliza very simple, wapi katika Biblia any verse inayosema Paulo ni nabii ndio awe mtume? Aya yoyote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, only one verse inayosema Paulo ni nabii ndo awe mtume wa Mungu. Jibu hiyo, na ukijibu chukua hiyo simu na viatu nakupa. Aya moja tu, Paulo ni nabii wa Mungu, basi, short and clear.
Haya, swali limewekwa. Bwana Mwalimu Ismaili, njoo umfundishe huyu mheshimiwa tatizo lake, ajui mtume na nabii. Anataka kujua, hebu muweke sawa.
Dakika 5, sio?
Dakika 5 hizo.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana alienda hivi akarudi, hakuna aya. Nafikiri hukujiandaa. Jambo la kwanza, amekuja akachukua Qur'ani,
Alafu ndio huyu ashaeka mbaki kwa mgongo anatoroka huyo.
amekuja akachukua Qur'ani. Aliposoma Qur'ani akakosa swali. Akaja ndani ya Biblia akasema amekubali Paulo ni mtume. Sasa anataka Paulo nabii. Hiyo tu inamsumbua. Mwalimu kwanza, mwalimu Timotheo wa kwanza 3, nisomee hapo 1.
Na mwalimu. Ehe. Timotheo wa kwanza
3:1 kwanza. We vipi? Nataka nisomee yote tunako, lakini nisomee. Yaani wewe nimejua swali limekushinda. Mimi niondoka. Maana anasemaje?
3:1. Wa kwanza ile inasema 3:1 ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu na mwalimu.
Sasa mwalimu soma 4.
Ninasema mwenye kusimamia
1:4 hapo. Jamani, ameuliza wapi Paulo ni nabii ndiye awe mtume awe nabii, si ni kweli? Haya, sikiliza.
inasema basi Roho anena wazi wazi
Basi neno anena wazi wazi. Nataka nimfundishe Anwar asiulize hilo swali maisha yote, ndio?
ya kwamba nyakati za mwisho
Nabii ndiye anayetoa unabii kwa mambo yanayofanyaje?
yanatakayokuja.
Yanayokuja. Ndio maana ya nabii. Nabii kwa lugha ya Kiarabu ni yule anayetoa unabii kwa vitu vitakavyokuja. Je, Paulo ulikuwa mtume na nabii? Soma andiko sasa wewe.
Inaendelea
Ndiyo. So, mwalimu haraka haraka.
kusema hivi inasema na imani.
Naam. Soma, rudia vizuri.
Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba ndiyo.
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zindanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Ndiyo. Paulo anatoa nini? Unabii.
Unabii ni nabii.
Kwa hivyo Paulo ni nani? Nabii. Wewe umesema wapi? Rudia mwalimu.
Inasema basi Roho anena wasiwasi
Ndiyo. Jamani, mumuache, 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 mumuache. Mumsikilize. Roho anena ndiyo
ya kwamba nyakati za mwisho
nyakati za mwisho wengine, ndiyo,
wengine watajitenga na imani, wakasikiliza roho zindanganyazo na mafundisho ya shetani kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
ndiyo, malizia. Ukiwa wewe ni mkweli, umeingia madarasa, nini maana ya nabii? Nabii na anayetoa unabii. Paulo anatabiri kitakachokuja. Nabii si nabii. Wewe kama imamu yuko hapa aje hapa, nimuulize nini maana ya nabii, maana wewe si imamu. Sasa umeelewa? Haya, Paulo ni mtume, ndio naona alikuja akachukua simu, maana alijua anaifahamu, alijua.
Alijua.
Mwalimu, sasa soma Timotheo 1:1.
Acha hapa. Amesema amekubali.
Timotheo 1:1.
Timotheo 1:1 inasema
Paulo, jamani, tumekubali Paulo anatoa unabii na anayetoa unabii ni nabii. Sasa sehemu ya pili ni mtume. Soma Paulo.
Paulo mtume wa Kristo Yesu,
Nimemaliza kazi. Paulo ni nani?
mtume, unabii, ni nabii.
Tena anatoa nini? Na anayetoa unabii ni nani?
Si ameleta simu, amejua.
Yaani wewe nimeshamaliza mwalimu.
Leo haisakuwa mkweli kidogo, lakini atakuja nyuma nyuma kuitisha huyu.
Yule bwana yule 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 akasema, jamani, mmemsikia yule bwana yule Akasema Paulo anaamrisha watu kunywa pombe, si ni kweli? Akachukua katika Biblia akasema Paulo si mtume kwa sababu watu wanakunywa pombe. Mwalimu, 47:15 Qur'ani.
Na mwalimu. Alikuwa nishafika huko mimi.
Sikilizeni Qur'ani. Kama Paulo si mtume kwa sababu ya hii, soma andiko.
Inasema mfano wa pepo
Ndiyo. Pepo paradiso ya Waislamu
walioahidiwa watu wacha Mungu
ambao wataingia Waislamu iko namna hii.
itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na
Ndiyo, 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 na mito, na mito.
mito ya ulevi,
Kwa hivyo pepo yao na mito ya nini?
Wanakwenda paradiso kulewa
Hawa katika ufalme wao kuna yani mtu anaogelea ndani ile mito ya pombe. Hujaiona hii? Tena hiyo pombe yao hiyo ni ya nani? Kazi ya nani hiyo?
ya shetani.
Haya, 5:90 Qur'ani.
5:90
Mimi ukizungumza na kunyamazia tu, wala sina haraka, wala sina mbwembwe. Pepo ya Waislamu kuna pombe. Wewe unamuonea Paulo. Paulo hajasema watu wanywe pombe. Unasoma vibaya. Soma andiko mwalimu.
inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi
Hiyo ni 5:9 ndio. Enye Waislamu, ulevi.
na kamari na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema na kutazamiwa kwa mishale ya kupiga ramli.
Ndiyo. Na kupiga ramli. Na hapo ukipita barabara useme Abdallah mganga mashuhuri.
Tena anasema
Sijui shehe mganga mashuhuri.
wameweka vibao hapa juu mwalimu.
Ukienda hapa Kanamai hapa. Soma andiko.
Wanasema wanapiga ramli
Nani anasemekana pombe iliyomo katika pepo yenu ni kazi ya nani?
na ya shetani.
Kwa hivyo wao mjomba wao ni nani?
Ni shetani kwenye pepo yao paradiso huko.
Ameweka pombe kwenye nini? Wewe akaja akasema Paulo hakutahiri. Naomba verse one only verse moja. Qur'ani inawaambia Waislamu tahirini. Ukinipa leo aya moja ndani ya Qur'ani anawaambia mtahiri, mimi nawaambia sitahubiri mpaka niingie kaburini. Hakuna aya. Kwa hivyo Paulo ni mtume, Paulo katoa unabii na sifa ya unabii unakuwa nabii. Wewe unauza swali gani wewe? Mwalimu, dakika bado zipo.
Dakika zako mwalimu.
Niangalie, maana kuna mambo yule kijana unajua ya kusimama alijua. Akamwachia yule baba mdogo yeye, kaboronga boronga, nafikiri zimeisha.
Mwachie masekunde hayo.
Asante, na ubarikiwe sana.
Yaani kama huyu ndo mchungaji na ako na kanisa, hiyo kanisa balaa. Yaani mimi nimeuliza very simple question. Wapi aya Biblia inasema Paulo ni nabii? Mimi sijakuuliza nini maana ya nabii. Niliuliza hiyo? Sijauliza maana ya nabii, niliuliza wapi aya Paulo ni nabii wa Mungu. Bas. Mfano ya swali niliyouliza, kama ningeuliza wapi Yesu ni nabii, ingetoka aya kama hii, Mathayo 21:11. Sikiliza hiyo, Mathayo 21:11.
Mathayo 21
Yaani hiyo kanisa imekufa hiyo. Hiyo kanisa imekwisha kabisa. Kisha anajua swali hakujibu, ndio maana ameshindwa kuchukua simu. Hii hapa simu ameshindwa kuchukua. Soma hiyo, sikiliza mfano.
inasema, makutano wakasema, huyu ni yule nabii
Watu wakasemaje? Huyu ni yule nabii Yesu.
Yesu.
Kumbe Yesu ameitwa nani? Ameitwa nani?
Nabii, nabii.
Ameitwa nani? Nabii. Mimi nilikuwa nataka aya moja tu, Paulo naye ni nabii basi. Kwenye Biblia mzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Paulo hajawahi kuitwa nabii, hajawahi. Na hata Mungu hajui kama Paulo ni nabii wake. Kisha nilisoma Amosi 3:7, Mungu hafanyi neno lolote isipokuwa mpaka awafunulie mitumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo Paulo hana siri ya Mungu na hajafunuliwa na Mungu kwa sababu si nabii wa Mungu. Sasa wewe kama ulishindwa kuleta hiyo aya, mimi nitakufundisha Paulo alikuwa nani. Paulo kama si nabii na hakuna aya inayosema ni nabii, huyu amefanyaje? Huyu amemlazimisha, amelazimisha Paulo awe nabii, na Paulo mwenyewe amekiri, Wakorintho 2, Wakorintho wa pili 11:11. Unamlazimisha Paulo kuwa nabii, sio nabii huyo bwana ye. Huyo alikuwa ni mtu kutoka Italy, mzungu tu.
Mzungu tu wa kawaida tu akaja akawatengenezea maneno yake, akaandika mabarua, wengine aliwaandikia kwa Wakorinto, wengine awaandikia Timotheo, wengine amewaandikia kina nani. Wewe ukawanyang'anya ukachukua, unamlazimisha kuwa nabii. Soma hiyo kwanza, 11:11
Wakorintho wa pili 11:11 inasema, kwa nini?
inasemaje? Paulo anasemaje? Anauliza swali Paulo, kwa nini?
Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi?
Je,
Mungu anajua. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili wa pili 11:11 inasema
Naam. Wakorinto wangapi unasoma? 11. Enda 11:11.
11:11 inasema, kwa nini?
Mnanilazimisha.
Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi?
Je?
Mungu anajua.
Naam.
Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao wafuatao.
Naam. Enda 12:11.
12
11. 12:11.
inasema nimekuwa mpumbavu,
Inasemaje? Sikiliza, ni Paulo anaongea, anasema nimekuwa mpumbavu.
ninyi
Nyinyi, wewe huyu Timotheo na huyu Patrick, nyinyi wanamlazimisha kuwa nabii.
mmenilazimisha.
Wacheni kumlazimisha huyo mzungu bana kuwa nabii. Huyo mzungu sio nabii, mnamlazimisha bure akuwe nabii. Hakuna aya. Paulo alikuwa ni robara na ufome, aya iko. Alikuwa mnyang'anyi, alikuwa robara. Mnajua robara ni mtu aina gani? Mtu anarob watu. Huyo bwana alikuwa anatafutwa. Wanafunzi wa Yesu walipomwona walimtoroka. Yaani walipomwona Paulo walimtoroka. Yule jamaa alikuwa jambazi, na natoa aya ushahidi. Wakristo nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Wakorintho wa pili 11:8, hiyo hapo ushahidi. Huyo bwana alikuwa ni hatari kwa usalama.
11:8
Wewe unalazimisha mzungu wa watu kuwa nabii na hakuna aya. Soma hiyo.
inasema naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao,
Sikiliza, anasema niliwanyang'anya. I robbed. I robbed. Wakristo ndio hivyo kwa bangi balaa. Anasema nimewanyang'anya makanisa mali zao.
nikitwaa posho langu
Na alikuwa anachukua hongo posho yake.
ili niwahudumie ninyi.
Ili unaona sasa alikuwa anaiba, ananyang'anya. Huyu bwana mwizi, wachane na yeye bwana. My friend, wachane na huyu mtu bwana. Huyu mtu mnamlazimisha bure, huyu si nabii. Hana lolote, wala si mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu anaitwa nani? Ambaye ni wa mwisho na baada yake hakuji mwingine, anaitwa nani? 33:40 Qur'ani. Huyo ndo mtume huyo sasa. Huyo ndo mtume mnafaa kumfuata. Soma hiyo.
Inasema 33
Inasemaje? 40. 33:40. Aya 40.
inasema Muhammad
Inasemaje? Sikilizeni, Muhammadi
si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali
bali Muhammadi
yeye ni mtume wa Mungu
yeye ni mtume wa Mungu, tena ni mwisho wa mitume wa Mungu.
na mwisho wa mitume.
Bas, short and clear. Huyo ndo mnafaa kufuata. Huyu mzungu, my friend, wachaneni na yeye. Huyu mzungu si mtume wa Mungu wala si nabii. Huyu mzungu kutoka Italy, wacheni habari yake, wekeni kando. Mtume wenu wa kumfuata anaitwa Muhammad. Tena Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kutuma wewe Muhammad, hatuja kuleta isipokuwa uwe mtume kwa watu wote. 21:107 Qur'ani. Huyo mzungu tulimaliza information yake, hakuna verse inayosema ni nabii. Wachana naye huyo mzungu, huyo si mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu ndo huyo 21:107. Huyo mzungu achana na yeye bwana. Mnamsumbua bure, mnamlazimisha. Hakuna verse inayosema ni nabii. Huyo mzungu story yake fungeni, tunakuja kwa mtume wa Mungu. Soma hiyo.
Inasema
Nasi
nasi hatukukutuma,
hatukukutuma wewe Muhammad,
hatukukuleta
hatuja kuleta wewe Muhammad
ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Muhammad ni rehma kwa ulimwengu mzima. Maelezo inasemaje?
Inasema
Sikilizeni,
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad ambaye Paulo hayuko ndani.
Huyo ni robara, wekeni kando. Kina Yesu na Musa, endelea.
Kila mmoja
Kina Yesu na Musa na Ibrahimu, kila mmoja
alipelekwa kwa kabila yake
alipelekwa kwa kabila yake na kwa taifa lake tu kama mtume.
na taifa lake tu. Mtume
Sikilizeni sasa, Mtume Muhammad, mtume yupi? Nani? Anaitwa nani?
Muhammad
Muhammad. Endelea.
peke yake
Peke yake, he is the only one. Endelea.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kwa watu wote ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Kwa hivyo mimi na wewe, mtume wetu anaitwa nani?
Muhammad.
Muhammad. Paulo ni mnyang'anyi, robara. Wekeni story yake kando mpaka mpate verse inayosema ni nabii, na mulikosa hiyo verse ya kusema Paulo ni nabii wa Mungu hakuna. Simu mlishindwa kuchukua, viatu sivui, hakuna verse, viatu yangu nabaki nayo. Challenge mlishindwa. Sasa hebu ulizeni swali lingine tuwajibu sasa, ndo tuwasilimishe sasa. Tena tunaanza na wewe. Unajua mweupe mweupe akisilimu hao black black wanafuata. Haina tatizo. Wewe ndo unasilimu kwanza kisha kina Timotheo wafuate. Sasa ndo hivyo.
Mimi naona kijana amefirisika huyu sasa. Haya, dakika 2 ni upande wetu wa Kristo kuuliza swali. Sasa usijifanye uko Facebook, sikiliza swali lililoenda shule. Mwalimu nakupa dakika 2 kuuliza swali, alafu atakujibu kwa dakika 5. Karibu.
Dakika moja nisomee wa Filipi 3:5. Jamani, hawa watu ni waongo. Hawa watu ni waongo. Mimi huwa sipendi kumfuata mtu kabla hajarudia. Amesema Paulo alikuwa ni mzungu, ama mjamsikia? Kwa hivyo kwa imani yake yeye Paulo ni mzungu. Soma andiko mwalimu.
Inasema Filipi,
Wa Filipi 3:5.
inasema 3:5 Filipi.
Inasema chap chap.
Toto inasema
Jamani, Paulo kama ni mzungu basi huyo ni mkweli, kama si mzungu huyo ni muongo. Soma andiko
nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli.
sana. Taifa gani?
La Israeli ni mzungu.
Huyo anasema Paulo ni nani? Malizia.
Sinakwambia hawa kwanza.
Malizia mwalimu.
Inasema mimi ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya
Naam. Mimi ndiyo kabila gani?
Benjamini, Mwibrania wa Waibrania.
Ndiyo. Ehe. Sasa wewe ukija hapo, yani hao watu jamani tuwahurumia hao. Maana wataingia motoni hawa. Tena wale Waislamu wasiojua wanashangilia.
Uongo ni sunna.
Paulo si mzungu, ongesema Paulo alikuwa mweupe tungekuelewa. Sio mzungu vile unavyofikiria kwamba Mroma. Kuna tofauti ya Waroma. Paulo kwa kuzaliwa alizaliwa chini ya mamlaka ya nini? Ya Waroma. We vipi, umewapi wewe jamani? Nata hii Qur'ani hii inaitwa Tafsiri al-Qur'an al-Azim, alimusamma Tafsiri Ibn Kathir. Ibn Kathir ni ulama mkubwa wa Kiislamu. Hii ni Qur'ani imetafsiriwa katika lugha ya Kiarabu. Nauliza swali kutoka hapa ndani na kuombeni nyote sikilizeni, likijibiwa sisi Wakristo hatupewe kuahidi. Sasa yeye ananipa simu na mimi natumia iPhone. Haya, yeye ananipa simu gani? Mimi natumia nini?
Kopa simu ya 7,000 hapa, sijui ya Android.
Mimi nataka kusikiza vizuri
Android.
jamani, kwamba nisomee Qur'ani kwanza mwalimu.
Na mwalimu
Qur'ani sura ya 36 aya yake ya 13 14. Niulize swali, sina haraka. Ukilijibu Anwar, ukilijibu swali hili basi nakuhakikishia mimi sikuahidi, utakuwa umejitahidi kusoma na mimi najua hutajibu.
36 hii itafanya ana atoroke. 13 inasema na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini
Inasemaje? Soma 14. Ndio. Wajumbe wa dini walipokwenda huo mji, ndio
walipoujia, tulipowapeleka wajumbe wawili wakawaghadhabisha, basi tukawasindishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
tuliwapelekea wajumbe wawili, ndio. Sasa hapa ni mji wa Antiokia. Huyo Muislamu mkubwa anaelewa maneno, anatafsiri hiyo aya, anasema hivi, sikiliza vizuri, naposoma katika lugha ya Kiarabu. Anasema qala ismu rusulain, yalikuwa majina ya wajumbe wawili, alawalina, wale wawili, Shamun wa Yohana, alikuwa Simeon na Yohana, wajumbe wawili. Tuko pamoja?
Sana.
Wa ismu thalith, na jina la watatu Paulis, Paulo. Swali, huyo aliyenukuu kwamba Paulo ni miongoni mwa wale wajumbe watatu waliopelekwa ni kafiri ama ni Muislamu?
Anakuja uso kama ambaye amelaba dimu. Haya, dakika 5 za kwako kijana, kibarua unacho leo.
Yaani leo mimi nasikitika. Namsikitikia huyu mchungaji. Yaani amefilisika kiasi ya kwamba anang'ang'ana na mzungu. Wewe unang'ang'ana na mzungu akusaidie na nini? Mimi natoa ushahidi, Paulo alikuwa ni mzungu. Tena alikuwa ni FBI, ameletwa huko kumaliza Waisraeli. Na ushahidi wa Kristo nitoe nisitoe? Ushahidi nitoe nisitoe? Matendo ya Mitume 22:27. Soma hiyo. 22:27 Matendo ya Mitume. Ushahidi ndio hiyo. Huyu alikuwa ni Mrumi, Muitali, Mtaliano. Yaani ingekuwa ni zama hii angekuja beach. Yaani ingekuwa ni zama hii huyo angekuja beach. Huyo ndio mtume wa Mungu. Ah! Tena Wataliano sasa hawamtaki, wameachana na hiyo business kitambo. Wewe unang'ang'ana na huyo mzungu. Soma hiyo.
Inasema jamadari akaja akamuuliza, niambie, Umrumi?
Ehe. Ehe. Akamuuliza, niambie wewe Paulo, wewe Paulo, wewe u Mrumi?
Akasema ndiyo.
Paulo akasemaje? Ndiyo, mimi ni Mrumi.
Jamadari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Ehe. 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 Endelea.
Paulo akasema, na mimi ni Mrumi
Paulo sikiza anasemaje? Na mimi Paulo ni Mrumi tena wa kuzaliwa.
wa kuzaliwa.
Sijui kama kinaeleweka. Mimi am an Italian by birth. Sijui kama naelewa. Ananielewa. Sasa huyo ni Mtaliano, unamfanya mtume wa Mungu bure tu. Tena huyo alikuwa hahubiri imani ya Israeli, imani ya manabii, alikuwa anahubiri imani ya Wataliano. Ushahidi nitoe nisitoe? Nitoe ushahidi nisitoe? Warumi 1:8. Ushahidi ndio hiyo. Mimi nakumaliza tu vizuri.
Warumi
Wewe tetea mzungu. Tena Afrika kuna nchi zilizotawaliwa na hao Wataliano. Utaniambia nao ilikuwaje? Soma hiyo.
inasema, kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo
Ehe. Ehe. Paulo anasema namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa ehe.
kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Soma 7, anzia 7.
Inasema kwa wote
Ehe. Sikiliza Paulo anaongea kwa wote walioko wapi?
walioko Rumi,
Walioko wapi? Walioko wapi?
Roma,
Rumi. Paulo anasema kwa wote walioko Italy, Rumi. Endelea.
wapendwao na Mungu,
Anasema watu wa Italy ndio watu wanapendwa na Mungu, sio Israel tena. Endelea.
walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Ehe. Endelea. Ehe.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote,
Kwanza. Endelea. Kwa ajili yenu nyote mlioko Rumi, kwa kuwa nyinyi wa Rumi
kwa kuwa imani yenu imehubiriwa katika dunia nzima.
imani yenu ndo nahubiri dunia nzima. Alikuwa anahubiri imani ya Italy, Rome, ndo huyo akachukua hiyo. Sasa wacheni na huyu mzungu, business yake tumefunga kitambo. Huyu Mrumi mtu wa Italy, business yake chapter close. Huyu hawezi kuwa mtume wa Mungu, na hakuna aya inasema ni nabii wa Mungu. Hiyo tulimaliza. Mimi narudi kwa kwenye Qur'ani 36:13 Qur'ani. Soma haya. Soma hiyo. Kisha anasema Ibn Kathir ilisema, wewe hiyo ni qila wa qala. Hiyo ni qila wa qala, si Qur'ani. Aya haijasema Paulo. Tena anasema kuna mtume anaitwa Simeoni, Simon. Simon ni jina ya kizungu, hakuna mtume aliyewahi kuwa mzungu. Katika imani yetu sisi Waislamu, mitume 25, kuna mmoja anaitwa Simon. Hata hiyo jina inakaa bandia bandia. Wewe acha bana. Hiyo ni majina ya wazungu hiyo. Hawezi kuwa mitume wa Mungu ati Simon, Paul. Hizo majina zinakaa mbaya mbaya hivyo. Tena kitu nyingine, Paulo babake hajulikani. Anaitwa Paulo nani? Paulo nani? Soma hiyo. Ana jina moja tu.
Inasema
Afadhali Bluma lina jina mbili. Bluma lina jina mbili. Paulo jina moja tu, hajulikani next of kin ni nani. Soma hiyo.
na wapige mfano kwa wakazi wa mji mmoja hivi, Wajumbe wa dini waliopoujia tuliopokelea wajumbe wawili
Ehe. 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 Naam.
wakawadhibisha.
Ehe.
Basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu, wakaambiwa, kwa yakini sisi tumetumwa kwenu.
Basi. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Naam.
Wakasema, nyinyi si chochote ila ni watu kama sisi, wala Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hakuteremsha chochote.
Eh. Naam. Eh. Ehe. Bas, tosha. Kwa hivyo Paulo kwenye Qur'ani 36 13 14 hakutajwa. Ukileta story nyingine hiyo ni khila wa khala, ni hadithi pauko pakawa. Na pia wanaweza wakanukuliwa Wakristo wanavyosema kwamba mmoja katika hao ni Paulo, lakini Paulo hayuko na hajulikani na si nabii wa Mungu, na hakuna vazi nasema Paulo ni nabii wa Mungu. Kama ulivyokosa simu ulishindwa kuchukua, my friend, unajua nilikwambia my friend, hii business wachana na usilimu bana. Story imeisha eh?
Haya, dakika 5 za kwako mwalimu. Ana kijana aanza kupinga mpaka Qur'ani.
Okay. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Amejibu swali? Kama amejibu, mimi nakaa. Nimemuuliza ndani ya Qur'ani yao inasema wa ismu thalith Bolis, na jina la mtume wa tatu nani? Paulo.
Paulo,
Yeye alipokuja hapa akatoa Warumi 22:27 akapotea. Mwalimu, soma Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Jamani, kama hawa lakini usimlaumu, usimlaumu. Usimlaumu. Soma andiko mwalimu.
Ile wacha nikamate Matendo ya Mitume,
Jamani, hii ndiyo imejibu swali kweli. Warumi. Haya, soma andiko mwalimu.
Matendo ya Warumi
Hiyo Matendo ya Mitume 22:27.
22:27 inasema, 27 inasema hivi, tumia Biblia isiyo inasema,
Naam. Ehe. Naam mwalimu wangu. Naona giza limeingia. Naam.
inasema
Jamani, sikilizeni lugha ambayo Waislamu wanatumia kuwapoteza watu. Na Wakristo msifikirie huu ni mchezo tunafanya. Tunapokama kanisani, hivi ndio Biblia inasomwa na watu wanapotezwa, wanakosa kwenda katika ufalme wa Mungu. Haya, soma andiko.
jemedari akaja akamuuliza,
Hapa Paulo yuko mahakamani na mahakama ilikuwa ni ya Waroma. Ehe.
niambie, Umrumi?
Niambie Paulo, wewe ni Mrumi?
Akasema ndiyo.
Alipofika hapa akanyamaza, akasema ndiyo. Paulo kwani anajibu ndiyo? Aya inajitosheleza. Soma mpaka mwisho.
Jemedari akajibu,
Jemadari akajibu,
nalipata wenyeji huu
na mimi ninapata wenyeji huu kwa mali nyingi.
kwa mali nyingi nyingi
Mpaka leo hapa Kenya kuna watu wamekuja Kenya wakapata wenyeji, lakini si wazaliwa wapi?
wa hapa.
Mnanielewa? Hiyo ni Biblia tangia zamani. Malizia.
Akasema,
Paulo akasema,
na mimi ni Mrumi
na mimi Paulo ni Mrumi, si Mrumi kikabila, Mrumi wa nini?
wa kusaliwa.
Jameni, hii ni aya fupi sana. Leo hivi kama si US kupiga marufuku, kina mama zetu walikuwa wakishika ujauzito, wakifika miezi 8 wanaondoka Kenya, wanakwenda wapi? US. Kuzalia wapi?
Huko
US. Ukizaa mtoto kule anakuwa ni nani? Wa US.
aiwe
Lakini huyo mtoto kiukweli ni Mkenya, babake Mkenya, mamake Mkenya, lakini amezaliwa kule, wenyeji wake ni kuzaliwa tu, lakini damu yake ni Mkenya. Hao wamesoma sehemu gani jamii? Lakini mimi siwalaumu Waislamu, hivyo ndio wanasoma. Nafikiri nimeeleweka. Swali nimemuuliza hawezi akalijibu. Vitabu vya Kiislamu vinathibitisha Paulo ni mtume, ndio naona hakusimama. Sasa yule alichokuja kusema ya kutahiri, nafikiri nimejibu. Hakuna aya ndani ya Qur'an inawaambia mtahiri. Na Paulo alipopata utume aliuendea hao Waarabu ambao hawakutahiri. Ama hujui? Unacheka ama nikupa andiko? Mwalimu wa Magalatia 1 anzia 14.
na mwalimu. Galatia 1:14 inasema, Galatia 1:14
Maana tunafunga nafikiri, naona mnakwenda msikitini? Aya, sawa sawa, sisi bado tuko hapa. Tuko hapa. Hivi hivi tunamaliza Uislamu polepole tu. Ule wa kwanza kashondoka, wa pili ashondoka, wa tatu ashondoka. Aya, soma andiko mwalimu.
17 inasema,
Wakristo tunaomba ndio tuondoke. Jamani, amuone kama Yesu ni mshindi ama amuone? Haleluya, inasemaje?
wala sikupanda kwenda Yerusalemu,
Paulo kwa nini wanamchukia hawa? Paulo hakupanda kwenda Yerusalemu.
wala kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, mbali nalikwenda zangu Arabuni.
Ndiyo. Wapi? Na Arabuni ndio kulitoka nani? Muhammadi.
Kwa hivyo yule akaja akasema Paulo alituma kwa watu wasiotahiriwa. Kwa tafsiri yake Paulo basi alianzia wapi? Arabuni. Arabuni kuna watu hawajatahiri, ndio Paulo kaenda kule. Hii ndio Biblia sasa. Na vile washondoka, hakuna haja tuendelee zaidi hapo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kwa ishara ya mikono. Mpo lakini tunamaliza tarehe 5, mnaonaje?
Tupo.
Tuendelee. Bwana tubariki sana. Naomba tuweze kuomba pamoja na usiondoke. Lakini jana niwaulize swali moja. Jana niwaulize swali moja wa Kristo. Hakuna Mkristo anaweza akakasirika atupatie spika moja. Mnasikia mpaka sasa koo imepotea. Sio kutuazimu, maana unaweza ukatuazimu spika ikachomeka, hatuna ya kutengeneza. Mwaonaji mkasema, jameni watumishi wa Mungu, mimi na fedha zangu nitaziacha, wacha niwanunulie spika. Na kama sivyo basi mnaonaje tufanye angalau mchango kidogo tuone kama tunaweza tukapata spika. Leo tufanye mchango tuone kwa jina la Yesu Kristo. Shilingi 10, shilingi 20, shilingi, hebu tulete hapa tujaribu. Tuone kama tunaweza kununua spika. Nani wa kwanza anatufungulia? Shilingi 10, 20. Tupate spika. Wanga ehe. Tutahesabu maana nataka tuone kama inawezekana spika. Asante sana. Weka tu hapa. Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana. Jamani, si kwamba huyo ni tajiri, lakini moyo wake ni tajiri, anamjua nani. Asante sana. Asante sana ndugu zangu. 10, 20, hatutafute pesa za kujenga majumba. Hatutafute pesa za kununua nini. Ni kufanya kazi ya Mungu. Mwalimu, zisiende na upepo, maana watu wa Mungu wanajinyima. Mimi nawahakikishia, ninajua maisha ni magumu, watu hawana kazi, korona imekuja na shida, lakini mnavyoona Uislamu saa hii unaisha nguvu kwa ajili yenu nyinyi, maana tunasimama kutangaza ukweli. Aya zote zimetolewa, hakuna aya wametoa Paulo si mtume, alikuwa ni maneno tu. Nafikiri sitaki nipoteze muda, ikiwa bado una kitu chako unaweza ukatuletea. Vitabu vipo. Kwa nini niliacha Uislamu ni shilingi 200. Sababu za Uislamu kuenea shilingi 200. Mada zote ziko kwenye kitabu. Hebu tuweze kuomba. Wakristo tuombe. Popote ulipo, naomba tuweze kuomba. Tufunge mkutano kwa heshima. Baba na Mungu wetu tupendaye, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Umetutumia kama vyombo, unazidi kutawala. Watoto wako wamejinyima, wamesimama na kutoa sadaka yao kwa ajili ya kazi hii. Wabariki na wale ambao wametamani hawana, Jehova wajalie. Tunaomba utupe sauti ya kutumiza ujumbe wako. Tunaomba utupe amani tunapoondoka, utulinde njiani. Wabariki wote wafanya biashara hapa, wanapotoka manyumbani wasirudi mikono mitupu. Wenye madeni walipie, wale ambao wanadaiwa nyumba mfalme walipie. Mungu uliye hai, tunaomba utawale katika mji wa Mtwapa, tawala Mombasa hii, kwa sababu wewe ni Mungu. Zamani jina la Yesu Kristo lilikuwa halitajwa kwa wingi katika pwani hii, lakini kwa sasa linatajwa. Utukufu ni wako, mamlaka ni yako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. Asante, tukutane kesho Mungu akipenda.